Bali hata mawe wakati mwingine yana uafadhali kuliko mioyo au nyoyo za wanadamu. Lahum qulubun la yafqahuna biha walahum adhanun la yasma'una biha walahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal-an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa kashafa Allahu bihi al-ghummah wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Amma ba'du, إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية من عند الله مباركة طيبة، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إننا في هذه الليلة المباركة إن شاء الله، وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله، سنعيش مع حديث واحد من أحاديث نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. حديث صحيح صريح كالشمس في رابعة النهار، رواه الإمام ابن حبان في صحيحه برقم 476 من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad, insha Allah, ndani ya usiku huu wa leo, ndani ya msikiti huu mtukufu kabisa, nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, mimi na nyinyi tutaishi na hadithi moja Miongoni mwa ahadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ni sahihi kabisa, lakini pia ni sarih, iko wazi, na pengine ni hadithi maarufu sana kwa wengi katika ummatu Muhammad. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Ibn Hibban katika sahihi yake, hadithi nambari 476. Lakini pia hadithi hii sahaba aliyesimulia, aliyehadithia, aliyepata kusikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sahaba mkubwa kabisa, sahaba ambaye kunya yake, nickname yake anaitwa Abu Huraira, baba wa paka. Jina lake kabla ya kusilimu, kabla ya kuwa Muislamu, alikuwa akiitwa Abdu Shams, bimaana mja wa jua. Aliposilimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimbadilisha jina kwa sababu Abdu Shamsi, mja wa jua, si jina zuri hata kidogo. Sote sisi ni waja wa Allah, hakuna aliyeumbwa na jua. Amemuita Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa jina la Abdurrahman, mja wa Rahman. Al-Imamu Ibn Abdul Barr ameeleza katika kitabu chake, anasema maulama wameikhtilafiana juu ya usahihi wa jina la sahaba Abu Huraira. Wako waliosema ni Abdullah, wako waliosema Abdurrahman. Ikhtilafu zaidi ya 30 zimekuja juu ya jina lake. Kauli iliyo sahihi na yenye nguvu, anaitwa Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi, sahaba anayeongoza kuhifadhi hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amehifadhi zaidi ya hadithi 5,000 katika kichwa chake. Abu Huraira radhiyallahu anhu yukhbiruna fi hadhihi al-lailati al-mubarakah annahu jaa rajulun dhata yawmin ila nabiyina Muhammad. Anatuhadithia Abu Huraira radhiyallahu anhu ya kuwa moja ya masiku alikuja mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akimuuliza, akhbirni ya Rasul Allah, nieleze ewe mtume wa Allah, an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nar, kitu gani ambacho kitawapeleka watu motoni kwa wingi sana. Ndugu zangu, tukumbuke ya kuwa moto imeumbwa kwa ajili ya viumbe wa aina mbili kati ya viumbe wa Allah chungu nzima. Hilo Allah kalisema katika Suratul A'raf pale aliposema, walaqad dhara'na li jahannama kathira, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins, hakika tumeiumba, tumeiandaa Jahannam kwa wengi katika majini na watu. Moto umeumbwa kwa ajili ya majini na watu, na pepo imeumbwa kwa ajili ya majini na watu. Kwa nini imeumbwa moto kwa ajili ya majini na watu? Allah subhanahu wa ta'ala yadhkuru al-illa, anataja illa ya moto kuumbwa kwa wengi katika majini na watu, akasema lahum qulubun la yafqahuna biha, Wana mioyo lakini hawataki kuzingatia. Nyoyo zao ni ngumu kuliko mawe. Katika Suratul Baqara anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, thumma qasat qulubuhum fahiya kalhijara, kisha nyoyo zao zikapigwa na ugumu zikawa ni ngumu kama vile mawe yalivyo. Bali hata mawe wakati mwingine yana uafadhali kuliko mioyo au nyoyo za wanadamu. Lahum qulubun la yafqahuna biha walahum adhanun la yasma'una biha walahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal-an'am ulaika kal-an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Wana mioyo, wana nyoyo hawataki kuzingatia, wana masikio hawataki kusikia, wana macho hawataki kutazama. Hao kal an'am, yani harfun min hurufi at-tashbih, ni kama wanyama. Bal hum adall, bali wanyama wana afadhali, wao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Ulaika humul ghafilun, hao ndio walioghafilika. Kwa hivyo ndugu zangu, anakuja mtu anamuuliza, asema ya Rasulullah, akhbirni an akthari ma yudkhilu an-nas an-nar, nieleze kitu ambacho kitawapeleka sana watu motoni kwa wingi. Ni lazima wakati mwingine tusome tujue tabia zipi, sifa zipi, madhambi yapi, makosa yapi yatakayotupeleka motoni kwa wingi ili tuweze kujiepusha. Sahaba Hudhaifa ibn al-Yaman anasema kana an-nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil khairi wa kuntu as'aluhu anil shar. Masahaba na watu wengi wakienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakipenda kumuulizia, kila anayeuliza anauliza kheri tu. Anasema mimi nilikuwa nakwenda kinyume nao, mimi nilikuwa napenda kuuliza shari tu. Kwa nini? Makhafata an yudrikuni, nilikuwa na hofu shari zile zisije zikanifikia, au mimi nisije nikatenda makosa yale na madhambi yale. Kwa hivyo leo tutakumbushana suali aliloulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kitu gani hasa kitakachowapeleka watu motoni kwa wingi kabisa. Ametaja vitu viwili, dhakara shay'ain ithnaini wa lam yadhkur ashya'an kathira. Kataja vitu viwili tu na hakutaja vitu 200, vichache kataja. Akasema alfamu, kitu cha kwanza kabisa ambacho kitawapeleka watu motoni, ulimi, mdomo. Cha pili akasema walfarju, utupu. Sisi Tanzania, Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama. Nyinyi labda mmetoka siku nyingi, tuna misamiati mingi siku hizi, hamzijui nyinyi. Nyinyi hamjui kuchakachua, haya ni mambo sasa hivi, hamjui kutumbua jipu nyie, haya ni ya kwetu sisi. Huwa tuna msemo wetu tunasema ya kuwa ulimi na mwenyekiti. Mwamuelewa mwenyekiti? Nyinyi huko mnamuita chairman, au sio? Hatari sana mwenyekiti huyu, ndio anapeleka watu wengi motoni. Alfamu, Ulimi kitu cha kwanza. Kwa nini Mtume ametaja ulimi? Hakuna dhambi ambayo ndugu zangu haitokani na ulimi. Mimi nina challenge leo ndani ya msikiti huu, ndani ya jiji hili la Johannesburg, ndani ya mji huu wa South Africa, niambie dhambi gani ambayo inafanywa bila ya ulimi? Kusengenya kunatokana na nini? Ulimi. Kusema uongo kunatokana na nini? Kutaka rushwa, kutoa rushwa, lazima ulimi uweke mipango sawa. Ukitaka hata kunywa pombe, ulimi lazima useme nipe moja ya baridi au ya moto, ulimi, kila kitu ulimi. Hata kuzini, ulimi. Hakuna kumtongoza mwanamke kibubububu, lazima ulimi ufanye kazi. Na kuna watu utadhani wamemaliza university kwa kuwaweka sawa kwenye line watoto wa kike, maneno matatu tu binti kashaelekea kibla. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alfamu, kitu cha kwanza ulimi. Ulimi ni hatari sana. Laqad jaa fi Jami'i Tirmidhi, imekuja hadithi katika sahihu Jami'i Tirmidhi, anna al-a'dha, jami'u al-a'dha, al-yadu, al-asabi', al-ainu, al-famu, al-udhun, al-khaddu, al-rijlain, viungo vyako vyote asubuhi unapoamka vyote vinaongea, vinatoa nasaha, mawaidha, wasia, angalizo kwa ulimi. Vinasemaje? Ittaqillaha fina ya lisan, ewe ulimi. Tushukuru Mungu leo tumeamka salama asubuhi hii. Kuna wengine walipolala wamekufa moja kwa moja. Tunakuomba umuogope Allah ulimi. Fa innama nahnu bika, sisi tuko na wewe, tunaishi na wewe, tupo kwenye mwili mmoja. Fa in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna. Wewe ulimi asubuhi ya leo ukiamua kufanya kheri umenyoka, sisi viungo vyote tutanyoka, tutafanya kheri. Na wewe ulimi leo ukiamua kupinda kufanya shari na madhambi, sisi viungo vyote tutapinda na tutafanya shari mbalimbali. Ndugu zangu, kuonyesha kwamba ulimi ni kitu hatari sana, Allah subhanahu wa ta'ala kaiwekea ulimi askari wawili. Katika suratu Qaf Allah anasemaje? Anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mwanadamu hatotamka tamko lolote, halitotamkwa tamko lolote, halitotoka neno lolote isipokuwa askari wa Allah wawili Raqib na Atid wamekwisha liandika. Kitendo cha ulimi kuwekewa askari wawili ambao wanaichunga na kuchunguza chochote kitakachotokea na kupitia katika ulimi kitaandikwa. Jambo dogo kubwa, ndugu zangu, hili ni jambo kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Nur anatuambia, nyinyi mna tabia yanayopita katika ndimi zenu na vinywa vyenu mnachukulia ni vitu rahisi sana. Akasema idh talaqawnahu bialsinatikum wa taquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm watahsabunahu hayyina watahsabunahu hayyina wa huwa 'inda Allahi 'azim. Nyinyi mmekuwa wepesi wa kudaka maneno za mitaani. Likisemwa jambo mtu analichukua atalichambua na kulitengeneza na kulielezea, utadhani alikwepo eneo la tukio, kumbe hata anayemzungumzia hamjui, anachokizungumzia hakijui. Sote sisi tumekuwa ni wajuaji. Kisha akasema Mnapenda sana kusema kupitia katika ndimi zenu vitu ambavyo hamuna elimu nayo, ujuzi nayo, vitu msivyovijua. Kisha akasema watahsabunahu hayyinan, mnadhani ni vitu simple simple tu vinavyopita katika ndimi zenu. Wa huwa inda Allahi adhim, lakini kumbukeni ya kuwa mbele ya Allah hivyo ni vizito kupita kiasi. Aya hizi ni katika aya zilizoteremka zilizomtakasa na kumpandisha na kumsafisha mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Aisha bintu Siddiq, As-Siddiqa bintu Siddiq, Al-Habiba zawjatu al-Habib. Ndugu zangu Waislamu, chunga sana ulimi wako. Lamma ba'atha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, au lamma arsala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Muadh ibn Jabal ila al-Yaman, lamma allamahu jami'a ahkam ad-din wa shara'i'a ad-din. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimtuma mwalimu mmoja kutoka Madina kwenda Yemen kuwafundisha wa Yemen dini, kwa sababu hawakuwa Waislamu, walikuwa ni watu wasiofuata Uislamu. Akamfundisha akamwambia, faliyakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi shahadata an la ilaha illa Allah. Jambo la kwanza kabisa ambalo nakutuma uwalinganie, uwaitie, mawaidha ya kwanza ninayotaka uambie ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Akamfundisha ibada baada ya ibada, muhimu baada ya muhimu, kisha akamwambia awala adulluka ala milaki dhalika kulli. Akamfundisha sheria zote, taratibu zote, ahkamu zote, kila kitu. Akamwambia nataka nikwambie jambo la mwisho kabisa ambalo ukifanikiwa katika nukta hiyo, mambo yako yote utafanikiwa fi dunya wal akhirah, mambo yako yote yatanyoka, utafanikiwa, na haya ndiyo siri ya mafanikio. Akasema Muadh ibn Jabal, bala ya Rasulullah, naam, nataka ya Rasulullah uniambie kitu gani ambacho kikinyoka vitu vyote vitanyoka, kikinikiwa nitafanikiwa katika kila jambo. Atadruna ayuha almuslimun madha faala almustafa sallallahu alayhi wasallam? Mnajua nini alifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Alitoa ulimi wake nje, akaushika, anamfundisha kwa vitendo, akamwambia amsik alaika hadha, mzuie sana huyu jamaa, mchunge sana huyu jamaa, huyu ndo matatizo yote ni huyu, thawabu zote ni huyu, madhambi yote ni huyu. Muadh akashangaa, istaghraba Muadh, akasema awa nahnu muakhadhuna bikulli ma naqulu ya Rasul Allah? Ina maana Mtume unataka kuniambia sisi kila tunachokisema, matani, mzaha, jokes mbalimbali, vichekesho mbalimbali, matani mbalimbali, tunaandikiwa, tutahukumiwa siku ya Kiyama kwayo? Akakasirika Mtume akasema thakilatka ummuka ya Muadh, mama yako akukose wewe Muadh. Sikutegemea mwanafunzi mkubwa kama wewe katika wanafunzi wangu, hilo pia limekupita, umeghafilika nalo, hukujua uzito wa ulimi. Akasema wa hal yukabbu nnasu ala manakhirihim fi nnari, hal yukabbu nnasu fi nnari ala manakhirihim illa min hasaidi alsinatihim. Hivi unadhani kwamba watu wengi watakamatwa? Sheikh Yusuf njoo taala huna, natoa mfano. Mwenyezi Mungu amwepushe na moto, tuseme amin. Na atuepushe sisi na moto, tuseme amin. Mtume anasema watu wengi watashikwa hapa, alafu kichwa kinatiwa kwenye jahannam. Anasema unadhani watu wengi watashikwa hapa, kichwa kitatiwa kwenye jahannam, kosa unadhani nini? 90% ni ulimi. Ndio nikasema Mwenyezi Mungu amwepushe na moto, nimemtolea mfano wa moto, na sisi sote atuepushe na moto, tuseme amin.
Kwa hivyo ndugu zangu, tahadhari sana ulimi wako. Leo Waislamu sisi mabingwa kusengenyana. Mtu anaswali sala tano Sheikh, tena afadhali wasioswali. Wako bize na dunia na maasi, hawana time na mtu. Tunauswali ndio fitna namba moja. Tunauswali ndio wasengenyaji namba moja. Subhanallah. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala amesema mtu atakayemzungumzia Muislamu mwenzake amemsengenya, hayuko pale alipo yeye, huyo ni sawa na amekula nyama ya ndugu yake ambaye amekwisha mzika miaka mingi sana. Ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran minadh-dhann, enyi mlioamini jiepusheni na wingi wa dhana. Inna ba'da dhanni ithm, hakika baadhi ya dhana ni madhambi. Wapenda kusengenya wanakamata inna ba'da dhanni ithm. Ukimwambia bwana ijtanibu kathiran min adh-dhann, anakwambia bwana sio dhana zote, si kila dhana dhambi bwana. Namwambia ni kweli, si kila dhana ni dhambi, lakini kila dhana iliyo mbaya ni nini shekhe wangu? Ni dhambi. Kisha akasema wala tajassasu, wala msichunguzane. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Kisha akaizungumzia ghiba, usengenyaji, mfano wake sawa na nini? Akasema ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi mayitan fakarihtumuh, nani anapenda hivi anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake aliyekufa, fakarihtumuh, bila shaka hili hamlitaki wote hivi. Wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim, mwogopeni Allah, hakika ya Allah ni mwingi wa kupokea tauba na ni mwingi wa huruma. Kwa hivyo ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa, lamma suila nabiyuna wa habibuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nara faqala al-famu wal-farju. Alipoulizwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kitu gani hasa kitakachowapeleka watu motoni kwa wingi, akasema ulimi na utupu. Jitahidi kama kuna mtu uliwahi kumkosea bila yeye kujua, umemsengenya, ifike sasa khalas, stop, usiendelee tena. Na hata ikiwezekana mwambie nisamehe, nimekusengenya kwa vitu vingi sana. Mtume siku moja aliwauliza masahaba, atadruna malghiba, mnajua kusengenya manake nini? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiye au ndio wajuao. Akasema alghiba dhikruka akhaka bima yakrah, kusengenya ghiba ni kumtaja ndugu yako ambaye hamuko naye pale mulipo kwa mambo ambayo yeye hayapendi. Na siku zote wasengenyaji hawamzungumzii mtu akiwepo mbele yake. Sah wala la? Sawa jamani, si sawa? Ndio maana Allah akasema wailul likulli humazatin lumaza, ole wao wenye kuramba visogo. Yani mnacheka pamoja nini, mkiachana ana lolote, kadha kadha, mbona hukumwambia mbele yake shekhe? Alimamu Shafi'i imethibiti kwake siku moja alisikia kuna mwanawachuoni mwenzake katika darasa zake anambomoa, na hili limekuwa ni tatizo. Yaani mashekhe baada ya kupambana na mashetani nje wanapambana wao kwa wao. Maimamu baada ya kuhakikisha namna gani misikiti itajaa, wao wanafukuza watu misikitini kwa lugha zao mbaya.
Akasikia kwamba huyu jamaa anakusengenya sana kupita maelezo. Siku moja akatengeneza zawadi, hadia, amala lahu hadia, ndani akamwekea kila kitu ambacho mtu akipewa atafurahika nacho. Kisha akaandika message ndogo, akasema balaghana annaka ahdaita lana thawabaka fa ahbabna an narudda laka aljamil. Anasema ni tumepata habari ya kuwa unatupa sana thawabu zako na kutupunguzia madhambi. Kwa hivyo nitumie fursa hii kuambia kila anayesengenywa, una kitu, kama huna huwezi kusengenywa. Sah wala la ya Sheikh Yusuf? Sahih? Ya Sheikh Fahad? Sahih? Haiwezekani wewe ukasengenywa na mtu afu ukawa wewe huna kitu. Walidhalika Waarabu wanasema la turma illa shajara almuthmira, siku zote haupigwi mawe isipokuwa mti ambao una matunda. Mchongoma mnaujua? South Africa mchongoma upo? Eh? Ushai kumuona mtoto mdogo watoto wanapiga mawe kwenye mchongoma? Lakini kwenye mwembe, kwenye miti ambayo ina matunda. Kwa hiyo ukiona kwanza unasengenywa, una kitu wewe hukijui, hukioni, kinawaumiza hao mahasidi wako. Lakini wanapokusengenya, japo itauma binadamu, manake Allah alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, tunajua kwamba unahuzunika juu ya maneno yao wanayokufanyia wewe. Sawa jamani, eh? Katika suratu Al-Hijr aya za mwishoni Allah anasemaje? Allah anasema qad na'lamu annahu yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bismi rabbika wa kun minas sajidin. Fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Tunajua Muhammad ya kuwa unapata dhiki ya nafsi pindi wanapokusema. Sira inaonyesha Sheikh Abdurrahman kwamba Mtume alisafishwa kinyongo, tunasema nyongo mara mbili kwa maji ya Zamzam. Alipokuwa mdogo yuko vijijini ananyonya kwa Halimatu Saadia, aliangushwa akapasuliwa. Operation ya kwanza duniani hiyo haijawahi kufanywa, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo wa kwanza kufanyiwa, na daktari wa kwanza duniani kufanya operation ni Jibril alayhi salam. Kamsafisha na maji ya Zamzam. Na usiku wa Mi'raj kamsafisha tena maji ya Zamzam. Kasafishwa mara mbili, lakini pamoja na hayo Qur'ani inathibitisha wanapomsema vibaya makafiri alikuwa akihuzunika. Fama baluka ana wa anti, mimi na wewe ambao hatujasafishwa hata nusu mara moja, lazima utajisikia vibaya. Kwa hivyo wakati unasikia unasengenywa na kutajwa vibaya, chukulia ya kuwa ni kheri kwako, kwa sababu unapunguziwa madhambi na utachukua mema yake kama ana mema, na kama hana madhambi yako atapewa siku ya Kiyama. Alimamu Shafi akamwandikia mwanawachuoni mwenzake akamwambia, tumepata habari zako nyingi ya kuwa unanifanyia ihsani nyingi sana mimi kwa kunijazia katika akaunti yangu kwa kile kitendo cha kunisengenya mara kwa mara, tena msikitini katika darsa takatifu tukufu kabisa. Badala ya kufundisha watu Qur'ani na hadithi, shekhe anatoka nje ya topic yake anasaga mashekhe wenzake ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo ndani ya vikao kama hivi malaika wanakuja maalum kusikiliza dhikri kama hizo. Pakisha anzwa usengenyaji, upondaji, uumbea, billahi alaikum, malaika wanabaki wanaondoka? Lazima waondoke. Malaika hawapendi majungu, ndugu zangu. Kwa hivyo nimeona sina ihsani ya kukufanyia kwa ihsani unazonifanyia kunijazia kwenye akaunti na kunichukulia madhambi yangu, isipokuwa ni kukupa dhambi. Yule bwana alipofungua ile zawadi na kusoma ile message, tasawwar law kunta anta am ana madha sana'ta, ungelikuwa wewe au mimi ungefanya nini?
Maanake ingelikuwa ni kipigo cha maana, Yani kamchapa kichapo cha maana, zawadi anashindwa kuipokea, zawadi anashindwa kuirejesha, msamaha anashindwa kuomba, kuendelea na usengenyaji dhidi ya imamu mkubwa duniani, imamu dunia Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i rahimahullah. Lakini ikawa dawa kwake kufanya hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu, jambo la kwanza kabisa ambalo linamfanya mtu aingie motoni tumesema ni nini? Ulimi. Jambo la pili, alfamu walfarju, na utupu. Allah subhanahu wa ta'ala alipotuumba sisi wanadamu katujalia kitu chenye kuitwa matamanio, na hata wanyama amewaumbia matamanio. Lakini matamanio, yani tofauti baina ya mnyama na mwana wa Adam ni akili. Mnyama anaweza kumpanda mama yake mzazi, anaweza kumpanda dada yake mzazi, anaweza kumpanda hata mtoto wake aliyemzaa mwenyewe. Sisi hatuwezi kufanya kitu kama hicho. Lakini kwa dunia sasa inavyoelekea, baadhi yetu ni kitu cha kawaida mtu kumchukua mama yake mzazi, dada yake, mwanae, inakuwa ni fashion fulani. Ndugu zangu, lazima tuambiane ukweli. Sisi ni Waislamu. Sote tulihudhuria katika msikiti huu ni Waislamu na ni vijana watupu. Ndugu zangu, kitendo cha nyinyi kukaa sasa hivi zaidi ya karibia risali moja na karibia, hii ni imani kwamba nyinyi ni watu wema na mnapenda dini. Lazima tukumbushane, tuambiane ya kuwa tatizo la zinaa limekuwa tatizo la kimataifa. Ni janga kubwa kabisa ambalo halijawahi kutokea. Umma zilizopita walitenda mengi sana katika machafu na maovu, lakini umma wa zama hizi, ummatu Muhammad, maovu na machafu tunayoyatenda, wallahi umma zilizopita hawaoni kitu, wanasubiri, wamejisemea. Iblis al-la'in ana milango mingi sana ya kufelisha watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, ittaqu dunya wattaqu nisa, ogopeni dunia, ogopeni wanawake. Kwa nini? Fa inna awwala fitnatin kanat ala bani Israila fi nisa. Mtihani wa kwanza, fitna ya kwanza, janga la kwanza, adhabu ya kwanza, maangamizi ya kwanza juu ya wana wa Israel yalitokana na wanawake. Tazama dunia sasa ilivyoharibika. Wanaume tunavaa vizuri, masuruali marefu, huyu anavaa jeans, huyu atavaa nini, huyu atavaa kanzu, tunajifunika mpaka miguuni. Lakini wanawake wanatembea uchi, wanyama kabisa, kwa kisingizio freedom. Uislamu unajua kwamba kuna kitu kinaitwa uhuru, lakini Uislamu uhuru pia umewekea mipaka. Mbingu ya saba haikubaliani na kila ufreedom, kwamba nchi naishi mimi kila kitu ni freedom, hakuna atakayeniuliza, hakuna atakayenifatafata, hapa mna majungu, hapa sio bongo, hapa bondeni. Uislamu hautambui hivyo. Uislamu unatambua kwamba kila kinachofanywa Allah subhanahu wa ta'ala anakijua, malaika wanajua, wanaandika. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Malaika wa Allah ni waandishi watukufu watakatifu, hakuna linalowapita, wanajua kila mnachokifanya. Siku ya Kiyama mtu atakapewa kitabu chake, fungua kitabu chako, angalia matokeo yako, majibu yako, resulti zako, atasema wanadau alkitaba, si ndio eh? Wanadau almawazin alqista liyawmi alqiyama. Allahu akbar. Tutaweka mizani ya haki siku ya Kiyama, haitodhulumu mzani wetu.
Fala tudhlamu nafsun shay'a, nafsi haitodhulumiwa kitu chochote kile. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha, hata mtu akitenda jambo dogo ndani ya kiza kinene peke yake tu au wako wawili tu, Allah anasema siku ya kiyama tutaileta hadharani. Wakafa bina hasibin, wakafa bina hasibin. Yatosha mimi kuwa hasibu mzuri ambaye ni muhasibu asiyepitwa na nukta hata moja, hisabu zote nazipatia na wala siwezi kukosea. Mwanadamu atakapoona kitabu chake anasemaje? Anasema ya waila ya wailata ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wudi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi. Kitabu kitakapoletwa waovu wote watapatwa na hofu kutokana na yale yaliyomo ndani yake. Watasemaje? Wayaqulun, na watasema ya wailatana, ole wetu leo. Mali hadha alkitabi, kitabu hiki kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu hiki hakijui kubagua wala kuchagua, haijaacha kubwa wala dogo, ni zoa zoa, imeandika kila kitu. Allah anasemaje? Wawajadu ma amilu hadira, watakuta yote walioyatenda yako hadhiri pale, zimehudhurishwa, yamehudhurishwa. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala Mola wako hatomdhulumu mtu yoyote yule. Ndugu zangu, dunia sasa imefika pahala katika 100% ni 1% tu Allah amewahifadhi na uchafu wa zinaa, 99.9%. Zinaa ambayo wallahi raha yake, starehe yake haizidi dakika wala utano, lakini uzito wake ni jambo kubwa sana. Ni dakika chache za kumuasi Allah, ni starehe ndogo isiyopita dakika 5 mpaka 10. Lakini alipoulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu dhambi inda Allahi a'zamu, dhambi gani mbele ya Allah ni kubwa kuliko madhambi yote? Akasema al-ishraku billah, kumshirikisha Allah ndio nambari moja. Akaambiwa thumma ayu, kisha dhambi namba mbili ni dhambi gani? Akasema nutfa wada'aha insanun fi rahimin la yahillu lah, tone la manii ambayo mtu katupia katika cha mwanamke ambaye si halali yake. Katika watu saba watakaopewa kivuli siku ya Kiyama, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, watu wa aina saba Allah atawapa kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Kwa kuokoa muda nitaje tu pointi yangu, mahallu shahid, wa rajulun da'athu imra'atun dhata mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Na mtu ambaye ametakwa na mwanamke ambaye ana sifa mbili, mzuri kweli kweli. Sheikh Abdurrahman, wanawake wazuri kumnawahitaji nyinyi, warembo beautiful, au sio? Yani manake mwisho wa matatizo, kakuita na kutaka, kisha ana pesa, ana cheo, Yaani maana yake kukubali tu wewe kuku kwa mrija. Mmenielewa jamani eh? Alafu useme inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wako vijana ambao wamewahi kufaulu katika mitihani kama hii, lakini wengine wakisikia na kwambia penye miti hamna ujenzi, angekuja kwangu mzee nisingemwacha. Kajileta mwenyewe shekhe, kajileta mwenyewe, nitaonekana bwege mimi, nitaonekana sio rijali. Hasa ndo maneno yetu vijana. Jamaa, Nabii Yusuf alayhi salam, Bibi Zulaikha mke wa waziri mkuu Misri, mzuri kuliko wote, kamfanyia vitimbi vyote, mpaka kuna siku moja akakuta njiwa wanalishana, akasema Yusuf, waonaje mimi natulishane kama njiwa? Kila kitu kamwambia wewe ndio utakuwa ndo mfalme wa nchi hii. Na Yusuf amepewa nusu ya uzuri, kamfanyia kila aina vitimbi, kamfungia kwenye chumba siku hiyo. Allah anasemaje katika suratu Yusuf? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Yusuf, waghallaghat al-abwab wa qalat hayta lak وراودته التي هو في بيتها عن نفسه. Amemtaka yule mwanamke ambaye Yusuf alikuwa anakaa nyumbani kwake, amemtaka Yusuf. Mimi naamini katika nyinyi kuna wasomi mnajua Kiarabu, kuna masheikh, kuna Sheikh Yusuf, kuna Sheikh Saleh, kuna Sheikh wangu hapa mzee wangu, kuna Sheikh Abdurrahman, kuna Sheikh Fahad, kuna Sheikh Abu Bakar. Kwa nini hakusema wa aghlaqatil abwaba na akasema wa ghallaqatil abwaba? Wa ghallaqatil abwaba, kuna taukidi hapa, sio eh? Manake amekomea kisawasawa milango yote, hakikisha Yusuf hawezi kutoka. Angesema wa aghlaqatil abwaba ingekuwa kama kasindika vile, sawa eh? Lakini Qur'an imetumia sigha wa ghallaqatil abwaba, amefunga ufungaji mkubwa, ahakikishe kwamba leo hatoroki humu ndani na mchukua mwanaume. Waqalat haita lak, akamwambia karibu, mwili ni wa kwako, you are welcome. Utaacha we? Yusuf hataki. Akasemaje? Qala ma'adha Allah, asema a'udhu billah, we shetani, najikinga kwa Allah, siwezi kufanya. Kisha akasema innahu rabbi ahsana mathwai, hakika ya mume wako ni mlezi wangu, ameniokota mimi, nimetupwa, kanifanyia ihsani, ni kama kijana wake wa ndani, siwezi kumwendea kinyume nikamchukulia mke wake. Neno la rabbi hapa anamkusudia nani? Yule mume wake, sawa eh? Alwazir, sawa ndugu zangu eh? Na ndio maana wanawachuoni wanasema katika lugha kumuita mtu rabb lughatan inajuzu, lakini istilahan au shar'an, kisheria kumuita mtu rabb haifai. Ushahidi, Yusuf kamuita yule jamaa akasema innahu rabbi ahsana mathwai, hakika yake yule mlezi wangu. Manake rabbi manake si mlezi jamani. Ahsana mathwai, amenipa makazi mazuri mimi, kanipokea, kanipa sehemu ya kulala, sehemu ya kula, siwezi kumwendea kinyume. Yusuf alikuwa anachunga nini? Amana. Yusuf hakuwa mtu wa khiana. Leo sisi tunachukuliana wake zetu, Sheikh. Karibu bwana, anakaribia, akimtazama shemeji kaenda, wewe huna habari, anachezea WhatsApp, tap anapiga, dah jamaa si mchezo, ana kitu. Ana kitu, shemeji shemeji shemeji, mwisho hujui Sheikh anakuendea kinyume. Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Anasema li an yaznia rajulu bi'ashri niswa, mwanaume kuzini na wanawake 10, aisaru lahu, hilo kwake ni nafuu, min an yaznia min hulyati jari, kuliko kuzini na mwanamke wa jirani yake. Tena vijana wenzangu, mi kijana jamani, au mnaonaje mzee? Ndevu tu hizi, sunna tu hizi tumeamua kuziweka. Tuna lugha zetu. Mke wa mtu ndo mtamu baba, hana gharama. Sawa shekhe, zina yake sawa na wanawake 10, husamehewi mpaka kusamehe yule uliyomchukulia mke wake. Angalia ugumu huo, angalia uzito huo. Subhanaka rabbi.
Yani Ibnul Qayyim wakati anazungumzia zinaa na mzinifu, anasema mzinifu kwanza amenyimwa vitu vingi, amenyimwa haya. Na ndio maana unaweza kujiuliza, mtu anamchukua mwanamke ambaye unaweza kujiuliza kaanza anza vipi hapa, aibu hana, yani ile noma ya uso ameondolewa, sawa, nuru ya uso haipo, daima ni maskini. Hata kama ana kipato kizuri, kaingiza leo laki, jioni ishatawanyika. Adhabu nyingi anazopewa mtu ambaye ni mzinifu, ndugu zangu, afya yake na kwa mgogoro, atapewa mtihani wa fakri, ufakiri, mambo mengi atafanyiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mahallu shahid, anakosa mpaka murua, nuru ya uso, utu, haya, vitu vingi anakosa. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala kaumba wanawake na wanaume, kisha akatuambia mnawataka hawa muwaoe. Ndoa haichukui hata dakika 5. Uzawijuka wa unkihuka ala ma amara Allah bihi min imsakin bima'ruf au tasrihun biihsan, binti fulana bintu fulan biridhaha wa biidhni wa bilmahr alladhi ittafaqna alayhi, qabiltu, nimekubali kumuoa kuishi. Nani ushawahi kumsikia shekhe anafungisha ndoa saa nzima? Dakika 5. Lakini angalia, ukishaoa tu daraja yako inabadilika. Man tazawaja faqad istakmala nisfa dini, atakayeoa daraja yake imepanda, amepata nusu ya dini. Falyattaqillaha fi nisfi albaqi, amche Allah katika nusu iliyobaki. Ndugu zangu Waislamu, Nabiullah Yusuf alayhi salam akafanyiwa vitimbi na yule mama, kila akimletea, akimuonyesha kwa vitendo, kwa nini, kwa njia, kwa action mbalimbali, Yusuf hataki. Mwishowe aliposema mimi siwezi kumwendea kinyume na mume wako, mimi namuogopa Allah, anataka kukimbia Yusuf. Yeye anashika kanzu amechana. Ghafla mwanaume anaingia. Wanawake kwa vitimbi hatari sana. Pale pale kageuka, amechange, amembadilishia kibao Yusuf alayhi salam. Quran nasema wa alfa ya sayyidaha ladal bab qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'a illa an yusjana au adhabun alim. Mume alipokuwa anarudi sasa kutoka kazini, akasema nini malipo ya mwanaume aliyetaka kuwafanyia vibaya ahli yako? Yani mwanaume aliyetaka kumbaka mke wako. Yani ameshabadilika, si ameshaonyesha Yusuf hayuko tayari, kamgeuzia kibao. Kama sio kupewa adhabu kali au kufungwa jela. Yusuf kabadilishiwa kibao. Umekuwa sasa, umekula vitamini zangu, misosi yangu ya ndani humu ndani imekokota mdogo mdogo, leo umekuwa umeshabaligh, unataka kumchukua mke wangu. Waziri anasema awekwe ndani Yusuf, kwa dhulma anafungwa. Kuna mtoto mchanga na siku moja kazaliwa pembeni. Yusuf anasema muulizeni hata huyo mtoto mchanga. Allah akamtamsha mtoto, washahida shahidun min ahliha. Mtoto anasema huyu mwanaume ana matatizo, huyu mwanamke ndo shetani. Na mtoto akaweka angalizo, akasema iangaliwe kanzu, ikichanika mbele basi Yusuf kweli ndio alikuwa anamtaka. Kama imechanwa nyuma, umeelewa ndugu zangu eh? Yaani kwa mfano ndio wewe unataka kumbaka mwanamke, si utamfuata kwa mbele mbele hivi? Kwa hiyo wakati anazuia kanzu yako imefanyaje? Imechanika. Kwa hiyo kama kanzu imechanika mbele, Yusuf ndio alikuwa akimtaka. Kama kanzu imechanika nyuma, maana Yusuf alikuwa anamwepuka, anamkimbia, lakini mwanamke ndo anamtaka. Kutazama ndugu zangu, kanzu yake imechanika wapi? Nyuma, lakini hajapona bado Yusuf alayhi salam, bali akafungwa. Innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim. Wakati Qur'an nazungumzia vitimbi vya shetani, shetani jamani, sisi tunamwona ni kiumbe mkubwa sana, anatisha hivi na vile, au sio? Qur'an nasemaje? Inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya shetani ni dhaifu sana. Yaani shetani ni ujini wake na uibilisi cha mtoto. Njoo kwa wanawake, inna kaida kunna adhim, Hakika vitimbi vyenu ni vizito sana. Wangapi wanataka kufaulu siku ya Kiyama na Allah awape kivuli siku ya Kiyama? Nataka watu wanyanyue mikono. Nyanyua mikono anayetaka kufaulu siku ya Kiyama. Mimi wa kwanza, na nataka muniangalie, na mimi ni miongoni mwa nyinyi, mimi na nyinyi tulionyanyua mikono ndani ya nyumba ya Allah, atupe kivuli siku ya Kiyama, atujalie tufuzu siku ya Kiyama. Tushushe mikono. Jitahidi basi katika maisha yako ushinde mitihani ya wanawake, kwamba akikufata hutaki oa. Ndio maana wanaume tumwambia tuoe mpaka wanne. Uliokuwa nayo unamuona mweusi, unataka mrefu mrefu, misi misi, tafuta misi, oa. Uliyemuoa mwembamba unataka mnene mnene, tafuta mnene, oa. Unamtaka mweusi, unaye mweupe, oa. Sio kuzini, ni dhambi kubwa sana na ni uchafu mkubwa kabisa. Nihitimishe muhadhara wangu kwa aya na hadithi, kisha kama muda unaruhusu basi viongozi na wenyeji watatuambia. Aya ndugu zangu ni ile ambayo ni maarufu katika suratu Al-Isra. Wala taqrabu zina innahu kana fahisha, innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wala taqrabu zina, wala msikurubie zina. Limadha lam yaqul alquran alkarim wala taznu hakadha mubasharatan? Kwa nini Qur'an haikusema wala msizini, bali ikasema wala msikurubie zina? Nini tofauti baina ya kuzini na kukurubia? Kabla ya kuzini kuna tangulia nini? Kukurubia, au sio? Sasa idha kana alquran alkarim naha an qurbi zina fama balu bizina bidhatiha. Ikiwa Qur'ani inakataza kukurubia zina tu, hebu niambie zina yenyewe inakuwaje? Yani ikiwa mtu kamchukua mwanamke, kampapasa papasa, kamchezea chezea, kambusubusu, dhambi kakurubia. Mtume anasema macho mawili yanazini, zina yake ni kutazama haramu. Mikono miwili huzini, zina yake kushikashika. Miguu miwili huzini, zina yake kuiendea. Kisha anasema walfarju yusaddiqu dhalika au yukadhib. Sasa utupu ndio zina yenyewe original. Kwa hivyo tujiepushe ndugu zangu na maasi. Na ndio maana Allah kaweka peponi wanawake wanaitwaje? Hurun ain. Hurun ain ni wanawake. Je, wanawake watakaoingia peponi wana hurul ain wa kiume? Hapana. Hurul ain wamewekwa wanawake. Kwa nini? Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiwazungumzia wanawake wazuri wa peponi ambao kwa jina wanajulikana kwa jina la Huru al-Ain. Kwa nini wameitwa Hurul Ain? Limadha summiya Hurul Ain bihuril Ain? Kwa nini Hurul Ain wameitwa kwa Hurul Ain? Anasema mmoja katika maulama ni kutokana na uzuri wa macho yao, ni marefu na ni macho makubwa, bimaana macho ya gololi. Akina nani ambao wataozeshwa hurun ain au alhurul ain? Katika suratu Tur Allah subhanahu wa ta'ala anasema muttakiina ala sururin masfufa wazawwajnahum bihurin ain. Watakao kuingia peponi, watu wa peponi, watakaojaliwa kuwa watu wa peponi, siku hiyo watakuwa wamelala au wamekaa katika vitanda na kuegemea katika vitanda na viti vya enzi na enzi vilivyopangwa vizuri kabisa. Wazawajnahum bihurin ain, na tutawaozesha kwa hurun ain.
Katika Suratul Waqia anasema wa hurun 'ain kaamthali al-lu'lu'il maknun jazaan bima kanu ya'malun. Na hurun 'ain anawaelezea uzuri wao ulivyo, anasema ndio tutawajalia na kuwaozesha. Hayo ni kutokana na malipo ya yale waliokuwa wakiyafanya. Idha kunta turidu zawjatan fil janna fala ta'si llaha fi dunya, kama unamtaka hurun ain, mwanamke mzuri wa peponi, epuka kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani, hasa kwa dhambi ya zinaa. Katika Suratu Almu'minun, wakati Allah anazungumzia sifa za waumini wa kweli ambao akasema malipo yao ni pepo ya Firdaus. Qad aflaha almu'minun, sifa zao Alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun walladhina hum lifurujihim hafidhun. Waumini wa kweli watakaoingia katika pepo ya Firdaus siku ya siku, miongoni mwa sifa zao wana sifa ya kuhifadhi tupu zao. Kisha akasema isipokuwa kwa wake zao, akasema illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum, wanahifadhi tupu zao katika haramu. Wakitenda tendo la ndoa watatenda hali ya kuwa ni tendo halali kwa wake zao halali, au wale wanawake ambao Allah amewahalalishia kuwamiliki watumwa wao. Kinyume cha hapo, ndugu zangu, moja ya majanga ya zinaa ni kukufanya akhera usiingie peponi na usione mwanamke wa peponi. Wanawake wa peponi, shekhe wangu, ni mabikra. Hawa mitaani na uzuri wao wana nini shekhe? Madawa ya Kichina tu haya, ama sio? Anavaa nguo mpaka hapa na kubabaisha. Na subhanallah, mtu anaweza akawa na mke mzuri nyumbani kwake, mzuri shekhe, asione uzuri wake wa barabarani, anamchanganya, anamuuliza wa wapi huyo? Tanzania, Kongo, Rwanda, Burundi, Uganda, wa wapi? Mbona figa yake inatisha? Ndani ana kitu mashallah, mke mzuri tena mwema tena mcha Mungu, hamuoni. Shetani anawapambia watu wanawake wachafu wa barabarani. Unamchukua leo, hujui wangapi amemchukua kabla yako. Na ndio maana Allah akaleta ugonjwa ambao hauna tiba. Labda South Africa hapa kuna tiba ya ukimwi. Katika hadithi ile sahihi, ya ma'shara almuhajirin, ya ma'shara almuhajirin khamsu khisalin, enyi kongamano la watu wa Makka almuhajirun, majanga matano, madhambi matano, a'udhu billahi an tudrikuhunna, ninamuomba Allah awakinge yasije yakawakuta. Angalia katika madhambi Mtume anasema ma dhahara qaumun bilfahishati hatta a'lanu biha, ikifika stage watu wanatenda maovu machafu. Alfahisha, ukichunguza Qur'ani nzima, neno la fahisha inakusudiwa kati ya madhambi mawili, zina au kuendeana kinyume na maumbile. Ikifika pahala watu wakatenda fahisha, maovu machafu, zinaa, liwati, waziwazi, dhahiri shahiri, hata a'lanu biha, mpaka wakawa wanatangaza kabisa, kwa matangazo yanafanyika. Illa btulu bitawa'in, Allah atawaletea maradhi ambayo ni magonjwa ya tumbo, taun.
Kila ugonjwa unaohusiana na tumbo. Wal auja'i allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw, atawaletea maradhi na maumivu na mateso ambayo hayakuwako kipindi kilichopita. Ukimwi umeanza lini ndugu zangu? Mata bada al-AIDS? Zama za Imamu Shafi'i? La thumma kalla. Imeanza juzi juzi tu hapo. Wenzetu waliopita walikuwa hata hawajui magonjwa, hawajui kisukari, hawajui pressure, hawajui ukimwi, hawajui kensa, hawajui chochote masakini. Kwa sababu zama zao ni zama tukufu takatifu. Zama zetu zama za uchafu. Dunia yenyewe ndio ilivyojalia hivyo. Ukimkuta mwanamke barabarani anajiuza wala sio tatizo. Serikali zote za duniani wala haipigi vita mwanamke kujiuza barabarani. Unaweza ukakamatwa wewe Sheikh na kanzu yako na ndevu zako, akakamatwa akaachwa changudoa yuko uchi wa nyama. Ni kumpiga vita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama unamtaka hurun ain, mwanamke wa peponi ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema uruban atraba li ashabil yamin. Baadhi ya wafasiri wanasema maziwa yao ni madogo kama kikombe, yamesimama, hayana kuanguka. Sheikh, ukimuoa mwanamke hapa duniani kwa uzuri wake, mzalishe mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, uzuri unafanyaje? Kama alikuwa na figure 8, English figure, kisha mzalisha wa kwanza, wa pili, wa tatu, anakuwa bonge. Uongo ndugu zangu? Uzuri unaisha. Mwanamke wa peponi wote mabikra, wanawake sasa wote mabikra, na kila ukimwingilia umemaliza, kesho yake bikra inarudi, raha tupu. Na mwanaume wa mwisho kabisa yule mchovu yule kapata banda la uani. Mnajua banda la uani? Yaani yule ndio kapata kakosa kosa kapata kachumba tu cha peponi. Wanawake 70 ndio wake zake. Ya Rasul Allah, inakuwaje wanawake 70? Hamna wivu? Anasema Allah, anasema wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin muttakiin. Tutaondoa wivu nyonki nyongo baina yao. Unaweza ukalala nao wote kitanda kimoja 70. Peponi hakuna kuswali, Hakuna kufunga, hakuna ibada ya aina yote. Kula, kulala na mengine, jazia mwenyewe. Ya Rasulullah, mwanaume mmoja ataweza vipi wanawake 70? Wakadhani kwamba hizi nguvu za kutafutia pweza za siku hizi hizi na kutafutia vidonge. Akasema hapana, mwanaume mmoja anapewa nguvu za kiume za wanaume 100. Nguvu za wanaume 100 walioshiba kibarabara, una wanawake 70 wewe. Mwanachuoni mmoja wakati anawaulizia, anawaelezea wanawake wa peponi, anasema akitema mate bahari chungu tamu, ateme mate tu kama vile wewe umetoma kohozi kwenye bahari, inabadilika na kuwa tamu. Wa sasa hivi wewe unakula mate yake, huwezi kujua na bakteria aina gani, utakufa, shauri yako. Kwa ndugu zangu, tujiepushe na madhambi ya ulimi, tujiepushe na madhambi ya utupu, ili tuweze kufuzu na kufaulu akhera, ili hatimaye tuozeshwe na wanawake wa peponi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala apandishe imani zetu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atakase nyoyo zetu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ahifadhi tupu zetu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aturudishe kwake na atunyang'anye kwa Iblis. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma arhamna fa anta bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir. والتف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والتف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى، اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله.